Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siku moja Mtume Muhammad sallallahu alifuatana na Jibril alayhi salam, wakafika katika Jabal Tulu, akamwambia ya Rasulullah, hebu swali rakaa mbili hapa katika jabali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, mwalimu wake, kuna nini hadi ni swali rakaa mbili katika jabali? Akamwambia ya Rasulullah, swali rakaa mbili katika jabali. Baada ya kuswali rakaa mbili anamaliza, anaambia kwamba hapa na pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza kwamba wa hal ataka hadithu Musa, kumuuliza Mtume sallallahu alaihi kwamba vipi imekufikia wewe Mtume sallallahu habari za Musa? Idh raa naran faqala li ahli nkuthu, pale alipoona moto na kuambia watu wake, li ahli nkuthu, watu wangu mnisubiri, inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin au ajidu ala nari huda, mimi nimeona moshi unafuka kule, huenda nikapata kijinga cha moto ama nikapata uongofu kujua ni kipi ambacho kinajiri katika moto. Falamma ataha nudia ya Musa, baada ya kusogelea Allah subhanahu wa ta'ala akamwita, ewe Musa, anaambia inni ana rabbuka faqra ina alaika innaka bilwadi almuqaddas tuwa, aika mimi ni Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Musa anaongea na Allah subhanahu wa ta'ala, anaambia innaka bilwadi almuqaddas tuwa, vua viatu vyako iko katika bonde takatifu toa, ana khadatuka fastami lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li dhikri inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza in kullu nafsin bima tas'a. Akamwambia maneno yote, mwisho wa siku anamwambia idhhab ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni ikaya msijeuri. Faqul qawla ilayyan, nenda kaongee naye maneno mazuri, wenda atakumbuka ama ataogopa yeye aliyezidi laana. Wallahi ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anamwagiza Musa alayhi salam aende kwa Firauni aliyelaana, Firauni ambaye alikuwa na mambo mengi sana ya ajabu. Akawa anauliza Musa alayhi salam, wama tilka biyaminika ya Musa, kipi ambacho umeshikia katika mkono wako wa kulia? Musa anambia qala hiya asaya, anambia Mwenyezi Mungu hii ni fimbo. Anambia alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayatun tas'a. Baada ya kuitupa ile fimbo, anambia alqiha, itupe, alqiha, tupa wewe Musa. Baada ya kutupa ikapiga mbio, akaambia hiyo ishara zingine hizo, toa mkono wako ambatanisha. Akatoa mkono akaonekana unang'aa hiyo, akaambia idhhab ila firauna innahu tagha. Akaomba dua, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqbata min lisani wa yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli Haruna akhi. Akaambia kad utita su'ulaka ya Musa, nimekubalia maombi yako yote uliyoomba wewe Musa. Idhhaba ila firauna innahu tagha, wewe na ndugu yako Harun nendeni sasa, idhhaba, nendeni kwa Firauni, hakika yeye amepinduka mpaka amezidi jeuri. Lakini baada ya kufika kwa Firauni aliyelaana na kuwafikishia dawa, kumfikishia dawa Firauni aliyelaana, Firauni alitakabari sana vibaya mno, takabari Firauni. Firauni alitakabari vibaya sana. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba